Gharama ya umeme imepanda kwa angalau asilimia 67 katika miezi 10 iliyopita. Ongezeko la ushuru wa thamani wa mafuta ya petroli kutoka asilimia 8 hadi 16 na kupungua kwa thamani ya shilingi ikilinganishwa na dola ya Marekani ni baadhi ya sababu. Kulingana na afisi ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali, asilimia 20 ya fedha wa Kenya wanazolipia umeme huwa ni gharama ya kawi iliyopotezwa wakati wa usambazaji. Vile vile kuna taasisi za serikali ambazo hutoza usambazaji wa kawi ushuru wa takriban asilimia 30.
EPRA charges a levy of 3 cents per kilowatt hour. WARMA charges a levy of 0.05 cents per kilowatt hour of hydropower generated. Rural Electrification Project levy has been set at 5% of the cost of units consumed.
Kuna pia tofauti kubwa katika viwango vya bei kati ya KenGen na wazalishaji wa kujitegemea wa umeme.
And the rate were different even where we had generators using the same resources and possibly at the same place.
Kenya Power hununua umeme kwa hadi shilingi 5 kwa kila kilowati na wazalishaji huru huuza shilingi 130 kwa kilowati. Wazalishaji umeme wa kujitegemea pia wanatuhumiwa kulipa umeme ambao hawajazalisha, ikizingatiwa kuwa mikataba yao ina kiwango fulani cha fedha wanachotakiwa kulipwa bila kuzingatia iwapo wamezalisha viwango vya umeme vilivyo katika makubaliano.
The total payments for cost of power in the financial year 2020-21 was 56 billion. And out of that, 47 billion was the capacity charge, which made 84%.
Wazalishaji umeme wa kujitegemea pia wanasababisha gharama ya umeme kuwa juu, kwani hulipwa kwa dola ambayo thamani yake huathiriwa na mfumko wa bei wa kimataifa. Ili kubadili taswira iliyoko, serikali italazimika kupunguza ushuru unaotozwa umeme ama kutia saini makubaliano mapya na wazalishaji umeme wa kujitegemea. David Kagina, K24 TV.